Ole Muiko TV, enkong'u oormaasai.
Alright. Karibu sana mtazamaji wangu wa Ole Muiko TV. Usikae mbali, twende mbele pamoja tunapoendelea na kupata mambo mengi mazuri matamu ndani ya Ole Muiko Online TV. Leo niko na dada yangu anaitwa Mwende, ametutembelea ndani ya studio. Atajiintroduce ili tuweze kujua yale yanajiri.
Kwa majina naitwa Grace Mwende, niko na miaka 35, niko na watoto watatu na kile ambacho kimenileta hapa natafuta mchumba.
Mchumba?
Ndio.
Mtoto mrembo. Namna hii bana. Mwende, karibu sana ndani ya studio. Najua umetutafuta kwa muda, ingawaje hatujakuwa tukifikiana. Umetujuaje kama Ole Muiko Online TV? Umetupata kwa njia gani?
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alinieleza kuwahusu. Na sasa kutoka huo wakati ndo nilianza kuwatafuta for like 5 months hivi, ndo sasa nikawapata.
Wow, karibu sana huko nyumbani. Nasikia uko kwa soko.
Eh, niko soko.
Unatafuta mchumba. Ulikuwa umeolewa pale awali ama hukuwahi olewa?
Nilikuwa nimeolewa.
Ulikuwa umeolewa? Umekaa kwa ndoa for how long?
10 years.
10 years. Unakaa wapi?
Naishi Zimmerman.
Unaishi Zimmerman. Ile ndoa ambayo ulikuwa nayo ndani yake, sasa hivi ndio tangu muachane mpaka sasa hivi imekuwa muda kiasi gani?
Sasa hii inaelekea miaka 2.
Mumedivorce kabisa, yani hauna followers, au maybe unaweza ukapata mchumba and then baadaye mambo yamekuwa tena yamebadilika.
Tuliachana officially.
Officially. Na una watoto watatu. Hawa watoto ile ndoa moja ama maybe uko na moja ulipata nje ama maybe ulikuja na moja, tuambie tusikie.
Nilioleka actually na mtoto mmoja. Hawa wawili nimewapata katika ndoa.
Unatafuta mtu au mzee aina gani? Labda unatafuta boyfriend ama mzee husband, mtu ambaye anaweza akachukua majukumu na mkae na ndoa muishi vizuri. Labda unataka tu boyfriend ambayo mna spend for the time sometimes.
Mimi sitafuti boyfriend. Natafuta a husband. A companion, yani tu kwa maisha. Mtu mwenye like tutasaidiana kimaisha, tuendelezane. Na mtu mwenye atanikubali na watoto wangu.
Unataka mtu wa aina gani, mzee aina gani, wa miaka ngapi? Labda tuseme ni mtu maskini, tajiri, kwa sababu kila mtu ana decision kwa maisha.
Okay, natafuta mtu understanding, caring, mtu ambaye ni God fearing. Na natafuta mtu si lazima akuwe na mali. Mali tutatafuta. As long as ako ready, tutatafuta mali. Na kulingana na miaka, sahii natafuta mtu around ako miaka 50.
Kwa hiyo umesema unataka mzee wa 50 to 70 years.
50 to 70 years.
Swali lingine ni nini imechangia ile ndoa maybe ikaenda vibaya ama ikakuwa separated? Unaweza tuambia kidogo tu tafadhali, kwa sababu kuna mtu anapitia situation kama hiyo na sahii yako kwa ndoa lakini imekuwa ni shida, ama maybe hata yeye ameachwa na anataka kuingia soko. So ni nini inaweza kuwa imechangia ile ndoa ndio ikasambaratika?
Mi naweza sema, I think I was not ready hiyo time. Kwa sababu unajua, kwa relationship, marriage is all about commitment. So like niliona like huyo mtu anani overburden actually. He was not my dream guy actually. Love at first sight. So after kukaa na mtu kujua tabia zake nikaona ni ngumu.
Lakini huwezi kumlaumu kusema huyu mtu alikuwa mbaya, huyu nini?
Hapana, hakuwa mbaya.
Alikuwa ni mtu wa miaka ngapi? Maybe ilikuwa ni utoto ndio mingi. Tuambie kidogo tu.
Naweza sema utoto ndio ulikuwa mingi, manake tulikuwa tunatoshana kimiaka.
Hiyo wakati sasa.
Hiyo wakati tulikuwa tunatoshana kimiaka.
Ndio maana yake sasa unataka mtu mkubwa ambayo maybe age imepanda kidogo.
Ndio.
Unapatikana vipi? Maybe kuna mtu mzee mmoja atakuona pale, atakuhitaji kuzungumza nawe ama akutafute, watakupataje?
Kunipata wanaweza nipata kwa nambari yangu ya simu.
Wow, iko mtu pale amekuona na labda age yake ni ndogo na amekupenda na maybe hana hiyo miaka, hajafikisha 50 years or 70 years, atakuja pale kwa comment section aanze kukuzungumzia ama kukutafuta, itakuwaje?
We can give it a try as long as nitaona ni mtu serious na mtu ako willing.
So like sita stick kwa hiyo miaka ya 50 to 70 as long as huyo mtu ni mzee kuniliko kimiaka na amemeet quality zangu, nafikiri tu atakuwa sawa.
Kuna hawa watu wawili na nimeshazungumzia huyo mtu ambayo hajafikisha ile miaka. Tunakuja kwa mtu wa pili. Huyo mtu wa pili ni mtu ambayo amesema yeye amekupenda na ameamua kustable na wewe ama mpate mazungumzo, msonge mbele pamoja, lakini labda hatahitaji hawa watoto, labda atasema hawa watoto tutawaweka wapi, na ninataka nikuchukue wewe na nikuweke vizuri, lakini mimi watoto no. Utafanyaje?
My children come first. Hadi ukienda kununua ng'ombe unanunuanga ng'ombe na kamba yake. So kama hutaki kamba, achana na ng'ombe.
Achana na ng'ombe.
Achana na ng'ombe.
Nataka wapee wananchi namba ya simu ili wanaweza kukutafuta. Ninajua bila shaka watakupata. Ukipatwa, patika. Na pia utakapopatwa si mbaya pia kunijulisha na mimi nione ile kazi nafanya ina manufaa au ni nzuri, na utoe sadaka. Unajua saa zingine sadaka itolewa kanisani tu. So wape namba ya simu.
Mnaweza nipata kwa namba yangu 0719 350 782.
0719 350 782. Karibu sana mtazamaji, hiyo ndio namba ya Grace Mwende, hiyo ndio nambari yake ya simu. Unaweza mpata kwa hiyo namba, na pia unaweza drop comment, na natumai ya kwamba mtaweza kuzungumza ama utapata connection yake, tutaweza kuzungumza nawe na nita connect, but mimi mostly ninaangalia mtu ambaye ako serious. Tutakomea hapo kwa leo. Kesho tutakuja tumalizie tena hii story tuone vile itakuwa. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike ili uweze kupata filamu zetu zote tunayozungumzia ndani ya Ole Mwiko Online TV. Na karibu.